Kwa nini mmeweka neno asili mwishoni? Au hata mimi nikitaka kusafiri haraka usiku naenda huko? Maana yake ukishaweka neno asili mwishoni, maana yake mambo ni mazuri mazuri. Kweli si kweli? CCM oye! Hoja ni kituo cha afya. Pale kuna Senga na kuna nini? Sumbawanga asili. Wote wanataka vituo vya afya. Sasa nisikilizeni. Maagizo ya kwangu, naibu waziri, njoo. Jenga pamoja mkapaacha pengine mmeletea mgogoro. Naomba Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa namna unavyoona na busara ulizonazo, naomba vituo vya afya vijengwe kote kuwili. Na mimi nikamwambia we subiri, nitakuja ziara huko huko. Manake na mbunge wenu mara nyingine msumbufu. Sasa niambieni hapa, wanaomwambia asije kunisumbua tena masuala yake ya vituo vya afya wanyoshe mkono. Ambao wanasema aendelee kuwa msumbufu wanyoshe mkono. Kwa hiyo kumbe nyinyi ndio mnamtuma awe msumbufu eh? Kwa hiyo kumbe yeye na ninyi ni watu wa moja eh? Ah, basi nimejua wanaomharibu. Nyinyi ndio mnamharibu mheshimiwa mbunge. Hiyo sio sawa sawa. CCM oye! Sasa nimemwita naibu waziri. Maagizo yangu na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, hakikisheni msingi unapoanza kujengwa Senga na msingi uanze kujengwa Sumbawanga asili. Kote kuwili kujengwe vituo kwa pamoja, na lisichukue miezi tena. Mwezi huu tulionao sasa wa 10 kote kuanze. Sasa niambie, mtafanya au hamfanyi?
Ndugu Katibu Mkuu, umeniita hapa mbele kunipa maelekezo na kauli yako ni maelekezo, hivyo basi tutatekeleza. Senga wataanza kama mbunge alivyokuwa pia akipita ofisi ya Rais TAMISEMI kuomba, na vile vile Sumbawanga asili. Ndugu Katibu Mkuu, mimi niseme hapa, hili neno Sumbawanga asili nimeanza kulisikia kwa Mheshimiwa Aeshi. Alikuwa akiomba kote kote. Senga anasema ni pembezoni, Sumbawanga asili ni jirani na mjini hapa. Mimi kwa maelekezo yako nitahakikisha ofisi ya Rais TAMISEMI inaleta fedha nitahakikisha ofisi ya Rais TAMISEMI inaleta fedha kuhakikisha ujenzi unaanza mahali pote kuwili mara moja kama ambavyo.